هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukikutana mara ya pili katika mfululizo wetu wa darsa hizi ambazo zaingia chini ya unwani hunu ni ubainifu kwa watu. Baada ya kuelezea utangulizi katika darsa ya kwanza, leo insha Allahu ta'ala tutaka kuanza kufasiri aya ya kwanza ambayo ni albasmala, yani bismillahir rahmanir rahim, kama kutabaruku na aya ambayo Mwenyezi Mungu ameiandia Qur'ani, bali ameiandia kila sura katika Qur'ani isipokuwa suratu Al-Baraa. Na kama nilivyowaelezea katika utangulizi wa darsa ya kwanza kwamba wakati tunapoishika kila aya tutatembea katika nukta tano za kimsingi, ambayo nukta ya kwanza ni kuelezea nafasi ya ile aya na mahali ilipo katika sura, na kama kuna mambo yanayohusiana na ile aya kama sababu nuzul na kadhalika. Nukta ya pili tutazipitia tarjuma zilizotungwa na mashekhe wetu huku Uswahilini kuhusu aya ile na kuzifanyia mukarana, kuzilinganisha tarjuma zile. Nukta ya tatu tutafasiri mufradati ya zile aya zilizotumika, yani maneno ya Kiarabu yaliyotumika katika zile aya. Nukta ya nne tutakuwa na atafsiru ijmali, tafsiri ya jumla sasa ya ile aya. Na nukta ya tano ya mwisho tutazungumzia kuhusu mawaidha ama mazingatio na madarasa tunaweza kuyapata katika aya ile. Hunu ndio utakaokuwa insha Allah mwongozo wetu wakati tukiishika kila aya, na leo tutaanza nayo, tutaanza na mwongozo huu katika aya yetu ya kwanza ambayo ni albasmala, yani bismillahir rahmanir rahim. Kabla ya kuanza kuizungumzia bismillahi, pia nataka kuwatanabahisha kitu kimoja kwa ufupi, kwamba na nilikiashiria katika utangulizi kwamba darsa zetu hizi zitatukua muda wa nusu saa peke yake, yani muda wa dakika 30. Katika kipindi hiki cha nusu saa, ikiwa tutaafikiwa kuyamaliza yale yote yanayohusiana na ile aya, kwa sababu hatutaki kwenda kwa undani zaidi, falakal murad. Na iwapo hatukufanikiwa, itabidi aya moya mathalan tuwe na darsa mbili au mara nyingine paka darsa tatu, kulingana na maudhui yalivyo mapana na mambo yanayohitaji kuashiriwa katika ile aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aya hii hakuna Muislamu ambao haielewi, haikariri, haisomi mara kwa mara katika maisha yake. Na twaweza kudai kwamba hakuna aya ambayo Itia sana katika maisha yetu, yazunguka katika ndimi zetu kama aya hii ya bismillah. Kila wakati tukiswali, kila tukisoma suratul Fatiha tupiga bismillah. Kila tukisoma sura baada suratul Fatiha tupiga bismillah. Tukila tupiga bismillah. Tukifanya jambo lolote ambalo ni muhimu katika maisha yetu kama Waislamu twafungua na bismillah. Hili halikuandwa na sisi, kwa maana bismillahi ni shiar, ni tangavu, ni kitu ambacho kwamba twaishi nacho kila leo, si sisi tulioanda, bali bismillahi ni shiarul Qur'an kabla ya kuwa ni shiarul muslimin, ni shiari ya Waislamu. Kabla ya kuwa ni shiari ya Waislamu ni shiari ya Qur'ani, kwa sababu twamuona kwanza Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala alipoiteremsha Qur'ani, aya ya kwanza iliyoteremka kabla ya aya nyingine zozote ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyewe ameifungua Qur'ani kwa bismillah, afungua kila sura kwa bismillah, isipokuwa tu Suratu Tauba peke yake. Lakini tukiitukua aya hii ya Bismillahir Rahmanir Rahim imekaririka katika Qur'ani kwa idadi ya sura za Qur'ani. Kwa hivyo ikiwa sisi mathalan twasema kwamba sura za Qur'ani ni 114, basi na bismillahi imekaririka katika Qur'ani mara 114. Pengine utaniuliza, lakini suratu Baraa haina bismillahi. Kwa hivyo ilikuwa yatakikana bismillahi katika Qur'ani kwa sura zote, tukiondosha sura moja ya Baraa, iwe imekaririka mara 113. Na kwambia ndivyo kabisa. Bismillahi tukiitukua ya kuanzia sura peke yake ni mara 113. Lakini usisahau ndugu yangu Muislamu kwamba katika Suratu Namli bismillahi imekaririka mara mbili. Kuna bismillahi ambayo Mwenyezi Mungu ameanza nayo mwanzo wa sura, kisha kuna na bismillahi nyingine iko katikati ya sura, wakati wa ile barua alopekewa yule mwanamke mfalme Balqisi kutoka kwa Nabii Allah Sulaiman alayhi salam, ikasema innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ikiwa ni aya ya 30 katika Suratu Naml. Kwa hivyo tukiiongeza na hii iliyoko katikati ya Suratu Naml, tutapata kwamba idadi ya bismillahi katika Qur'ani ni sawa ya idadi ya sura, yani imekaririka mara 114. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilipokuwa ulimwengu mzima huu na ziliomo ndani zaanda kwake na zatoka kwake, na yeye ndiyo mabda, ndiyo chanzo cha kila kiumbe katika ulimwengu huu wa maumbile. Na vile vile Mwenyezi Mungu alitaka katika kitabu chake cha sharia au katika ulimwengu wake wa kisharia iwe aya zote na sharia zote na mambo yote yaliyoko kwenye Qur'ani, mabda yake na chanzo chake kitarudi kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo Bismillahir Rahmanir Rahim ndio mwanzo wa Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim ndio mwanzo wa kila sura, Bismillahir Rahmanir Rahim ndio chanzo cha kila kiliomo katika Qur'ani. Vile vile ndugu zangu, aya hii ya basmala kama wanavyoiita kwa ufupi, neno basmala inamaanisha Bismillahir Rahmanir Rahim, ni shiari kwa Waislamu baada ya kuwa ni shiari katika Qur'ani. Bali baadhi ya wanazuoni katika zitabu za tafsiri wanena neno hili la bismillahi lakaa nafasi ya pili kwa Waislamu baada ya neno la shahada mbili. Yani katika mambo yanaomtambuza Muislamu na yanaomuyulisha huyu ni Muislamu, jambo la kwanza ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tukimsikia mtu kunena la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tutajua huyu ni Muislamu.
Kuna maneno mingi ambayo ni shiari za Waislamu katika maisha yao wayakariri mara kwa mara. Ikiwa moja ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, likiwa lingine mathalan ni alhamdulillah, likiwa lingine mathalan masha Allah, mfano la haula wala quwwata illa billah. Haya ni maneno ambayo hayatoki kwenye kinywa cha kila Muislamu, akiamka, akisimama, akitembea, akikaa, kila anachofanya ni maneno yamtoka mara kwa mara. Linaoshika katika orodha ya maneno haya, watuambia wanazuoni, namba ya pili, nafasi ya pili baada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ni bismillahir rahmanir rahim. Muislamu ndio neno analolikariri sana mpaka limekuwa ni shiari kwa Waislamu baada ya shiari ya la ilaha illa Allah. Bali hadithi na haya kama tunavyoona si mambo yametokea tu kimila wala kidasturi, bali ni mambo yana msingi wa kidini. Kwanza ni twamuigiza na kumtaba mwenyewe aliyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe alipoanza kitabu chake ameanza na bismillah. Kila akianza sura huanza na bismillah, na yeye ni mfano kwetu, kila tunalolifanya tulianze kwa bismillah. Engeza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi maarufu iliyopokewa na madhhabi yote ya Kiislamu inayotuambia kullu amrin dhi balin lam yudhkar fihi bismillah fahuwa abtar. Kila jambo lenye maana, lenye thamani, lenye uzito katika maisha ya mwanadamu likiwa halikufunguliwa, halikuandilizwa kwa bismillah, fahuwa abtar, basi jambo hilo ni kidikumkia. Yani abtar kwa maana ni munqati, halina matunda, haliwezi kudumu, haliwezi kuendelea. Haya ni kuhusu aya hii. Iko wapi katika Qur'ani? Iko mwanzo wa kila sura. Nafasi yake kwa Waislamu na kwa Qur'ani ni hii. Bismillah kwa ufupi ni shi'arul Qur'an. Bismillah kwa ufupi ni shiari ya Waislamu, na yatakuwa nafasi ya pili baada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam, kabla siyafunga nukta ya kwanza, kuna mjadala ambao sitopenda kuungia kwa undani, nitauashiria tu na nitamuomba yoyote atakaye kufuatilia zaidi mambo kama haya. Nimeyazungumza katika darsa za zamani wakati nilipofasiri Suratul Fatiha. Pokuya kuifasiri bismillah niliashiria kwa urefu haya na kuomba uyarudie kwa urefu kule. Hapa nitayaashiria kwa kadri ya darasa hii yetu. Kuna suala limejitokeza kwa maulama linalotuuliza halil basmalatu ayatun min alqurani au la? Je, bismillahi ni aya katika Qur'ani au la? Sababu sisi tuko katika kufasiri ayatul Qur'an. Kuna ikhtilafu nyingi kati ya madhahabi mbalimbali na kila mmoja amejaribu kutoa dalili zake, na mimi nitaashiria tu zile akwali ziliyoko bila ya kuingia kwenye dalili, kwa sababu tukitaka kuingia kwenye dalili ya kila kauli na majibu yataka darasa kadhaa ambao haitolingana na darasa hii. Madhhabi ya Imamia Ithna Asharia, yani Shia, neno lao limeafikiana, yani kuna ijma kwa madhhabi ya Imamia kwamba bismillahi ni aya katika kila sura isipokuwa Suratul Baraa peke yake. Na alipoulizwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam kuhusu kwa nini Suratul Baraa haikuwa ni na bismillahi au kwa nini bismillahi si aya katika Suratul Baraa, alijibu maneno yake yamezopokewa katika zitabu, alinena bi anna albasmala amanun wa hadhihi suratu nazalat li raf'i al-aman ba'da an naqadha almushrikuna al'ahda au hammu binaqdhihi. Asema bismillah ni amani, bismillah ni rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii Suratul Baraa iliteremka kuondosha amani baada ya mushirikina kuvunda ahadi zao na mikataba yao na Mtumi, au walipokuwa washa Nia, washaazimia kuvunda, ndio Mwenyezi Mungu akaiteremsha sura hii kuweka mipaka na kuwawekea mipaka. Kwa hivyo ilikuwa ni sura ya ghadhab za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hasira zake kwa wale walovunda mikataba. Kwa hivyo kwa Imamia, ndugu zangu, Bismillah ni aya katika sura zote isipokuwa Suratul Baraa. Na mtu yoyote mwenye kuiwata kuisoma bismillahi katika swala, yani katika Suratul Fatiha au sura baada ya Suratul Fatiha, batalat salatuhu, swala yake imebatilika kwa Imamia. Vile vile ni lazima kuitamka kwa sauti katika swala za kuswali kwa sauti, yani za jahri, na ni sunna kuitamka pia kwa sauti katika swala za kusoma kwa siri. Ni kauli ya Imamia. Yani hata swala ya dhuhuri na alasiri, pamoja na kwamba Suratul Fatiha yatakikana isomwe kwa sauti ya tini ya siri, lakini bismillahi peke yake kwa madhhabi ya Imamia, hata swala ya alasiri na swala ya dhuhuri, hususan raka ya kwanza na ya pili, ni yustahabul jahar, ni sunna kujihirisha. Ama kwa upande wa madhhabi ya Ahli Sunna hakuna kauli moja. Kwa Imamia wote wako na kauli moja na hakuna ikhtilafu baina yao kuhusu masala haya. Ahli Sunna wamekhtalifiana. Kuna kauli takriban 4 au 5 au zaidi. Kuna wale waliokwenda kwenye rai kama ya Imamia wakasema kwamba bismillahi ni aya katika kila sura isipokuwa Suratul Baraa, na wanasibishiwa watu wamezokwenda katika kauli hii kama Ibn Abbas, Ibn al-Mubarak, Ibn Kathir, Al-Asim, Al-Kassai na ghalibu ashabi Shafi'iyya, wengi katika ulama wa Shafi'iyya na al-Imam Razi na al-Imam Suyuti wa ghairuhum. Hao wasema bismillah ni aya kama Imamia. Pili, kuna watu wamenena bismillah ni aya lakini katika Suratul Fatiha peke yake, sura nyingine si aya. Katika Ahli Sunna wasema bismillahi ni aya katika Suratul Fatiha peke yake. Rai ya kwanza katika sura zote isipokuwa Baraa. Rai ya pili katika Suratul Fatiha peke yake. Na hii ni kauli ya baadhi ya Shafi'iyin na Hamza. Pia imenasibishwa kauli hii katika baadhi ya aqwal za al-Imam Ahmad bin Hanbal na nyinginezo. Tatu, kuna wengine wasema bismillahi ni aya kama rai ya kwanza na ya pili, lakini ni ayatun mustaqilla, si sehemu katika hizi sura. Rai ya kwanza yanena bismillahi ni aya na ni sehemu katika sura, yani bismillahi iko ndani ya Suratul Fatiha, bismillahi iko ndani ya Suratul Baqara. Aya ya pili rai ya pili yasema bismillahi ni aya katika Suratul Fatiha, yani ni sehemu katika Suratul Fatiha. Hii yasema bismillahi ni aya lakini ni ya kipekee, haiingizwi ndani ya sura yoyote. Kwa nini? Wasema imeteremshwa waqad unzilat libayani ruusi suwari walfasli bainaha. Kazi yake bismillahi Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwenye Qur'ani ni kupambanua, yani kutujulisha sura hii imekwisha, sasa yaanza sura hii. Yoyo haiko ndani ya sura iliyokwisha wala haiko ndani ya sura itakayokufuatia. Ni aya ya kipekee. Na hii kauli yaambiwa ni kauli ya Imam Malik na Abu Amr na Yaqub, na ndio mashuhur kwa Hanafiyin. Kuna na rai ya nne yasema bismillahi laysat aya, si aya kabisa. Aha, ikiwa si aya kwa nini iliandikwa? Wasema kutibat, imeandikwa tu katika mswahafu lilfasli fahasb, ili ipambanue tu baina ya sura na sura, lakini si katika aya. Hizi ndio rai ambazo zimezungumziwa na kuna nyinginezo, lakini nitatosheka na hapa, na narudia kuambia yoyote atakaye kuyafuatilia mambo haya kwa urefu arudi katika tafsiri yetu ya Suratul Fatiha, au pia aweza kurudia kitabu cha Al-Allama As-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin anachokiita Masail Fiqhiyya, na kimefasiriwa hichi kitabu kwa lugha ya Kiswahili na Al-Itra Foundation. Al-Mtarjum ni ndugu yetu zamili wetu Al-Sheikh Shafi Abdallah ambaye amekifasiri. Nukta ya pili kuhusu bismillahi, nataka tuwasikilize mashekhe wetu wa Uswahilini wameitarjamu vipi bismillah. Na hiki ndiko kitu kipya ambacho nataraji itakuwa ni mara ya kwanza Kukileta katika darsa zetu. Huku kwetu kuna mashekhe, kidogo niwape utangulizi, kuna mashekhe kadha wa kadha East Africa, Uswahilini, wameitarjam Qur'an. Mfano Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi rahimahullah, mfano Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani rahimahullah, wamekufa hawa wote. Mfano Sheikh Al-Amin Al-Mazru'i rahimahullah, naye pia amekufa. Ingawa baadhi yao kama Sheikh Al-Amin hakufanikiwa kuifasiri yote, amefasiri baadhi ya sura za Mwanzo, Bakara na nini, lakini Sheikh Abdullah Farisi ameifasiri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Muhsin Ali Barwani ameifasiri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Vile vile tuna tafsiri ya Sheikh Ali Mayunga ambao hafidhahullah uko hai, yuko Dar es Salaam, pia naye amefasiri mwanzo mpaka mwisho. Tuna tafsiri mathalan ya Sheikh Hassan Mwalupa, Sheikhana pia yuko hai, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, ameifasiri mwanzo mpaka mwisho Qur'ani. Kuna na tafsiri za Sheikh wetu Sheikh Abdullah Nasir hafidhahullah, japokuwa hakufasiri Qur'ani yote, lakini amefasiri baadhi ya sura kama Suratul Talaq, Suratul Ahzab na nyinginezo ziko barabarani. Vile vile kuna tafsiri ya Sheikh Ustadhina Allah yarhamuhu, ametuaga juzi, Al-Ustadh Harith Saleh, alikuwa ameanza, ametoa juzi ya kwanza lakini haikukamilika na kadhalika. Ziko kwenye mkono wangu tafsiri kama 6-7 ambazo nyingine nitakuwa tupata kila aya tuitakayo, nyingine kama tumetagua aya hawajafikia tutakuwa hatuipati, tutashughulikia zile tulizonazo. Lengo la kimsingi ni kuzileta hizi tarjuma ziliyoko katika kutumikia darsa za tafsiri na kuwakumbusha watu wetu hasa huku Uswahilini kuzirudia na kuzisoma hizi tafsiri na kuzipekua pia na kuweza kulinganisha ikhtilafu zilizoko ndani yao wakati wanapotarjam na kuweza kufahamu ikhtilafu zile zimetegemea nini. Siko kwenye kunena yupi yuko sawa wala yupi amepata zaidi, kwa kadri ambayo niko katika kuonesha kazi ya maulama wetu walioifanya huku na vipi tutaweza kuiboresha. Kwa hivyo nitawasomea tarjuma zao na nitawaomba kidogo muwe wavumilivu katika kuzisoma, ingawa pengine wakati utatumalizikia darasa tutakayokufuatia tutakuja kuzifanya mukarana. Nikianza na napenda mutulie, muangalie kila mtu anavotarjam na mahala gani wanapotofautiana, na inshallah na mimi nitawatanabahisha baadaye zile tofauti ziliyoko. Kianza na Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi alipokuja kuifasiri Bismillahir Rahmanir Rahim, asema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Hii ni tafsiri ya Sheikh Abdullah Farsi. Yani bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Arrahmani, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa. Arrahimi, mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Tukija kwa Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui, naye atuambia Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la mwenye ezi. Kule kwa jina la Mwenyezi. Hapa kumetumika kwa jina la mwenye ezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Yani amefasiri bismillah kwa jina la mwenye ezi Mungu, Arrahmani mwingi wa rehema, Arrahim mwenye kurehemu. Tukija kwa wengine ambao waafikiana, nitawatanganya pamoja, wote wametoa tafsiri moja, naye ni Sheikh Abdullah Nasir, Sheikh Ali Mayunga, Sheikh Hassan Malupa na pia Sheikh Ali Muhsin Al-Barwani. Wote hawa wametumia kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Pengine mtanambia hii si ni kama ile ile ya Sheikh Ali Mazrui. La, kuna tofauti ndogo na nitakuja kuirudia wakati wa kufasiri neno la Allah. Allah kwa Sheikh Al-Amin ameifasiri mwenye ezi, mwenye ezi. Kuna i ameiweka ile badali ya ile i ya kumalizia mwenye.
Hawa wamekuja Mwenyezi Mungu, na hapa ni mahala tunataka tupaone sana. Tukija kwa Ustadh Harith Saleh rahimahullah, asema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, na anza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema na waovu ulimwenguni, mwenye kurehemu wema peke yao kesho akhera. Yani fasiri bismillah sio kwa jina la Mwenyezi Mungu peke yake, naanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu. Ambao tafsiri za nyuma zote hazikuashiria hii jumla naanza kusoma. Wote wakianza wameanza kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili ambao wamekiegeza Ustadh Harith ni Ar-Rahmani, kule wamefasiri ima neema kubwa kubwa, Rahimi neema ndogo ndogo. Hawa huku mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, yeye atuambia mwenye kurehemu wema na waovu ulimwenguni na mwenye kurehemu wema peke yao kesho akhira. Huyo ni Ustadh Harith. Vile vile nimeipitia pia tafsiri ya Makadiani ya Ahmadia. Hawa katika kufasiri bismillahi wanena kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hawana tofauti na kule nyuma na Sheikh Lamin na nani, isipokuwa kwenye ezi. Lakini yeye ametia tofauti wapi? Asema katika Ar-Rahmani Rahim, mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu. Katika Ar-Rahim amebadilisha neno rehema, ameweka neno karimu. Sasa kuna mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu. Nimalize, kuna tafsiri ingawa hard copy yake sijaipata, niko kwenye kuitafuta, nimeipata tu kwenye mitandao katika kuizengea. Na hii ni tafsiri imeandikwa na Sheikh au Dr. Abdallah Al-Khatib ambaye yuko hai, pia na Sheikh Maruf Sheikh Nasir Khamis. Wote wawili wameiandika tafsiri hii ambayo ni tarjumatu maani al-Qur'ani. Hawa wasema tafsiri yao haiko mbali na tafsiri ya Ustadh Harith. Wasema naanza kusoma Qur'ani kwa jina la Allah. Hapa tofauti yao haiko hapa. Wote wamelifasiri neno la Mwenyezi ama Mwenyezi Mungu, wao wamelitumia kwa jina la Allah, nikiomba msaada kwake Allah mwenye rehema nyingi, ambaye rehema zake zimewaenea viumbe vyote, mwenye kuwarehemu waumini. Tafsiri yao pia iko tofauti na wengine. Na mwisho nataka kufunga kipande hiki katika kuzipitia hizi, na mimi napenda kuongezea tafsiri si yangu, ile tulokuwa tukiipokea. Mimi nimeita ni at-tafsiru au at-tarjuma al-madrasiya. Huku makwetu amu madrasa tukisomeshwa, wakati tukifika bismillahir rahmanir rahim tulikiwa tukiambiwa naandiliza. Wametumia naanza, sisi tulikuwa tunatumia neno naandiliza. Sasa kama wasomeshwa utanena naandiliza kusoma chuo hiki. Kama wasoma Qur'ani utasema naandiliza kusoma Qur'ani. Kama wala ni naandiliza kula. Kwa hivyo naandiliza kusoma Qur'ani. Hapa tuko kwenye Qur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim, naandiliza kusoma Qur'ani ilhali ya kutabaruku na jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuwarahamu wema na waovu ulimwenguni, mwenye kuwarahamu wema watupu kesho akhira. Na hii ni tafsiri haiko mbali na tafsiri ya Ustadh Harith na tafsiri ya Dr. Abdallah na Sheikh Nasir, isipokuwa tu lahaja. Wao wametumia lahaja si za Kiamu, wametumia neno kurehemu, sisi tunasema kurahamu, mwenye kurahamu wema na waovu ulimwenguni, mwenye kurahamu wema watupu kesho akhira. Hizi ndio tarjuma zilizoko mikononi mwangu, takriban 5 au 6 za maulamai wetu, na hapa wakati umenimalizikia. Inshallah katika darsa itakayokufuatia tutaendelea na bismillah sehemu ya pili. Nataka kidogo muzishike hizi Turudi tuzifanyie mukarana, na nawaomba wenye nazo hizi zitabu warudi kuzisoma, na wasokuwa nazo muzizengee, tuzihuishe turathi zetu, tuzilete katika kuzipitia na kuzisoma na kuzitafiti. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokufa katika wao atawarhamu, na walio hai atawahifadhi na awape afya, na sisi Mwenyezi Mungu atatutilia tawfiki.